Breaking news, taarifa kutoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Sports Club majira ya usiku usiku leo Julai 26, kwa maana ya ni siku ya Jumamosi, kwa maana siku inabadilika saa 6 usiku, na leo wameweza kumtambulisha kiungo mwingine kutoka klabu ya Stade Malien, ambapo licha ya tetesi kusema kwamba huenda ama alikuwa akihusishwa Feitoto kuja kuchezea tena Young Africans, lakini isivyokuwa ndivyo ambavyo imekuwa rasmi. Uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club wameweza kumtangaza na kumsajili kiungo mpya ambaye anaitwa Lassine Kouma kutoka klabu ya Stade Malien, na ameweza kusaini mkataba wa miaka 2.5. Kiungo huyu mpya ambaye ameweza kutua Jangwani leo Julai 26 mwaka 2025, na yeye tunasema Yanga walikuwa na uwezo wa kumsaini Feitoto, ila wameweza kumuona kiungo huyo Lassine Kouma na kwamba yeye ndiye chaguo bora. Lakini Lassine Kouma ni pure namba 10 ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia, lakini pia msimu uliopita alishika nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora katika ligi ya kule nchini Mali baada ya kufunga idadi ya magoli 7 na kutoa asisti 6. Lakini pia Lassine Kouma aliweza kushinda tuzo mchezaji bora wa mwaka katika kule kwa maana ya klabu ya kule ama ligi ya kule nchini Mali kama MVP wa Stade klabu ya Stade Malien. Kouma ana uwezo mkubwa wa kuskani nafasi, lakini pia kufanya decoy movement na kupiga mashuti ya mbali. Lakini pia Young Africans umeona sio kesi, wameweza kupita naye, yani ni shwa kama vile ndege ya Aviator. Hivyo Young Africans ni breaking news usiku wa leo, tunasema ni zile sajili ambazo zinaendelea sasa ndani ya kikosi cha Young Africans kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema mpaka itakapofika Julai 31 watakuwa tayari wamekwisha kukamilisha majina yote ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo katika msimu wa 2025-26 katika mashindano yote ya ligi kuu. Lakini pia na kama unavyojua Yanga wanakwenda kushiriki michuano ya CAF katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, na huyu anakuwa ni mchezaji mwingine wa nne kutambulishwa. Mchezaji wa kwanza ni Musa Bala Conte, lakini pia mchezaji wa pili ni Abdurrahman huyu almaarufu kama Casemiro kutoka kule Mlandege, lakini pia Offen Chikola, na huyu mwingine ni Lassine Kouma kiungo ambaye ameweza kupewa jezi nambari 8. Lakini pia na ni wachezaji takriban wanne sasa, ukiachana na kocha ambaye ameweza kumtambulisha kocha huyo raia kutoka kule Ufaransa mwenye umri wa miaka 35 akiitwa Romain Folz, pia naye akiwepo katika idadi ya sajili mpya ambazo zimeweza kufanyika na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lipi jicho lako, una lipi la kuzungumza? Maoni yako ni yapi baada ya utambulisho huu mpya ambao umetolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia peji yao rasmi ya kuweza kumtambulisha kiungo wao mpya ambaye anajulikana kwa jina la Lassine Kouma ambaye anatokea katika ligi ya kule nchini Mali na ameweza kufunga, ametoka kule akiwa na magoli yake 7 na assist 6, lakini pia ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwaka kutoka MVP kwa maana kule ndani ya klabu ya Stade Malien. Lakini pia zaidi na zaidi ameweza kusaini mkataba wa miaka 2.5 kuweza kutumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni official Moto Msemaji, hii ni Niyako TV. Kama na mara kwanza kujiunga na sisi, ni comment na usiache kubonyeza na subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu.